Pablo uliniambia nikimkuta Mchina nikushtue. Jambo lako liko hapa. Yo, ebwane, what a gwani UDOM. UDOM kuna unyama sana. Kama kumbuka, mlikuwa mnaona watu wanafanya roll up. Wana roll na matairi hapa kama Asha Raymond na vitu kama hivyo. Guess what man, wako wanaume wanafanya sana hizi mbanga, lakini leo UDOM nimekutana na rollers wa kike. What a gwan. Napiga nao story hapa. Wanangu, njoo nipige story hapa. Tupige story hapa, angalau wanavyokuja kwanza. Wanakuja kwa namna fulani hivi. Ah, jamani raha. What a gwan roller. Ingieni kwenye mduara wetu hapa. Njoo tutambe hapa. Nataka kabla hujaanza kupiga story hapa, hebu nipigeni kwanza interview yenu. Nizungukeni kama mara mbili hivi jamani. What a gwan, what a gwan UDOM, what a gwan UDOM, what a. Ah, njoo tupige story sasa jamani. Rrrr, Beki ziko sawa lakini eh? Tuangalie huku. Noma sana mimi. Mambo vipi jamani?
Fresh, uko poa?
Tuko vizuri? Eh bwana, kwa haraka haraka kwanza nataka kila mtu hapa aniambie jina lake, anasoma kitu gani. Tunaanza hapo. Unaitwa nani? Unasoma nini, mwaka wangapi?
Naitwa Tausi Mbija, nasoma Baisti mwaka wa 3.
By history.
Yeah.
Noma. LY last year hiyo eh? Noma. Hapa nani? Mwaka wangapi? Kozi gani?
Kwa majina naitwa Revaida Sabas, ni mwaka wa pili nasoma BA Chinese.
BA?
Chinese.
Chinese maana yake ma Chinese.
Ni lugha ya Kichina.
Unasomea?
Yeah.
Pablo uliniambia nikimkuta Mchina nikushtue. Jambo lako liko hapa. Unaitwa nani? Mwaka wangapi? Unasoma nini?
Naitwa Florence Molel, nasoma Bafari mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Yeah.
Wow, nimependa hichi. Watatu, wa pili, wa kwanza. Kitaalam tuko na chuo yani. First year to last year. Mimi natamani kwanza nijue kitu kimoja, influence ya nyie kufanya hichi mnachokifanya. UDOM chuo kikubwa sana, umeelewa? Lakini sijaona watu wakifanya hizi kwenye jinsia yenu. Roll. Tumetoka vyuo kibao, lakini UDOM tumekutana na nyie pekee yenu yani. Nataka nijue kwanza influence yako ilitokana na kitu gani, inawezekana tofauti na wengine.
Influence yangu mimi, yani mi napenda sports. Kwanza nacheza football.
Nice.
So hii nikachukulia like mbona hiki kitu like mimi nilikuwa nachukulia kwa niko nega, yani anaona, yani ukimwona huyu mtu amevaa hiki kiatu, akili yako inakwambia huyu anaenda kuumia.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ndio kitu ambacho tunakutana nacho. Yaani mtu anaweza kupita, unajua hii jamii bado iko very negative. Unapita, hauta mtu anakuambia, yani wakianguka huyu kama vichawi, unaelewa? So unajua kabisa tuko kwenye jamii ambayo bado iko nyuma. Yeah. Kwa after hapo nika kuna blow fulani hivi. Nikamwambia naweza kujifunza hapo, sina kiatu. Akaambia yeah. Alafu unajua mchezo ni kama uko ukiwa addicted nao.
Ah.
Yaani unakuwa addicted.
Kweli?
Yeah, yani unakuwa addicted na unakuwa una kudrive sana. Yani kama hujafanya mazoezi, hujavaa kiatu, yani unaona kama wiki.
Kwa nataka uniambie ni kwamba hakuna siku inapita hauja roll kidogo, hujazunguka zunguka kwa sababu ina addiction.
Yeah, for sure. Yaani muda mwingine leo unajihisi kama upo vibaya kwa sababu ni kama ukiacha familia yako nyumbani afu ukaenda nje, yaani lazima umamisi, sio?
Si ndio?
Kwa hiyo ni kama mchezo. Kwa muda mwingine yani usipokuja hata siku moja au siku mbili, yaani ni kama hali fulani hivi unahisi yani.
No.
Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hiyo kuna kitu wanasemaga ili ujue baskeli lazima udondoke, uumie, ukitoka hapo lit, yani tunaondoka tu. Uliumia kiasi gani au wapi hadi ukajiqualify kwamba hapa sasa mimi nimetoboa, ni roller na roll sehemu yoyote ile?
Nimeumia sana.
Kweli?
Sana, na madonda kila sehemu. Like this one.
Na hujatumwa na mtu, ni wewe kwa mapenzi yako.
Sijatumwa na mtu.
Ukiumia unahisi unapata ile spirit kwamba hapa nimeumia sasa ndo najua zaidi, au inatokea tu ajali kazini?
Hivyo hivyo.
Na una muda gani toka umejifunza?
Na miezi miwili.
Miezi miwili? Mbona una ball kama una miaka miwili?
Na miezi miwili.
Wow.
Yeah.
Na nini kimekusukuma hadi ujifunze? Kwa sababu miezi miwili maana yake juzi tu hapa. Nini kimekufanya ujifunze kuroll?
Kwanza kabisa mimi napenda michezo. Pili, influencers za dada zangu
Ah, kwa amekuinfluence umependa.
sana.
Jamani, maua yenu mmepokea maua yenu nyewe ndo ma influencer hapa. Kwa haraka haraka tu. Una makovu mangapi makubwa ambao unasema ah, nimedondoka sana na roll na bado siachi?
Lola mimi siachi kweli. Hii hapa. Umeona ile.
Umeona hili noma hili?
Umeona?
Hebu onyesha hili.
Hii kovu. Hii kovu hii Lola hii.
Hujatumwa na mtu.
Ah, sijatumwa. Hii ni yani we do it for passion.
Ni wewe kwa mapenzi yako. Yeah.
Yeah. Hii kovu hii. Yeah, hii ndo makovu makubwa. Lakini after hapo hii hizi za kawaida ambao unajua kuna ile, yani kuna muda mimi nikianguka, yani unafanya kitu kwa fashion ile, ushaelewa Lola ni kila sehemu yani Lola hata kama mimi si unaona nimejifunza, lakini kila kitu kipi ambacho najaribu kujifunza Kina mistake.
Yeah. Yeah.
Unaweza kujifunza kushikilia gari, unaweza kujifunza kushikilia pikipiki, umeona?
Kwa there is a lot, kuna vingi yani kwenye roll, sio kuzunguka tu.
Yeah. Kwa kila kitu kipi unachojifunza unaweza kuanguka, lakini sasa ukishajifunza uanguki kwa ile kiasi kwamba sio na balance kubwa.
Yeah.
Yeah, ila mtu ukianza balance yako inakuwa ndogo.
Tofauti na ukianza.
Ila ukishazoea kiatu unakizoea kama ile laba yako hii.
Yeah.
Yeah.
Uongo. Yani hizo kama raba, mbona mimi naona ah, noma sana.
Kama laba hii.
So what do you have to say? Unataka ni kusema nini kwa watoto wa kike, wanawake ambao wanawaona nyewe mnafanya unyama wenu hapa wa rolling lakini wanaogopa? Kwanza wanahisi ni kwa ajili ya wanaume, lakini kitu cha pili waona we nikiumia.
Kwanza niseme tu kweli kwangu mimi hapa wito wangu mkubwa ni watoto wa kike kwa sababu bado tupo wachache. Yaani kwa mfano hapa UDOM kama unavyotuona hivi.
Watatu tu.
Yeah, kuna wengine ambao wanaongezeka kuongezeka lakini uvivu ndio hivyo kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa mvivu huwezi kujua kitu siku zote tunaposema. Lakini cha pili ni kwamba yani usichukulie kwamba kila kitu unavyojifunza kwamba kitakuwa chepesi, kwa sababu kila kitu kinahitaji ujasiri. Ni kama mtu anapotaka kujifunza gari, anataka kujifunza pikipiki, yani ni kama tu hivi viatu vile vile. Kwa hiyo nashauri tu yani kwamba mtu usiogope, yani usihofie kwamba nikienda labda nitaumia, nitakosa hivi. Almost watu wengi watoto wa kike wanaogopa sana kukosa wachumba. Kwa hiyo ndio maana kwa usiwaze, wachumba wapo. Kama mtu
Kwa huko kwenye rolling wachumba wako pia.
yani wapo. Yani nako yani
True love mimi nakwambia.
Eh?
Huko true love sana.
Eh. Wachumba wapo.
Yaani watu wa sports hasa roller wako very loyal, very loyal.
Kwa hiyo wadada wanaogopa kwamba nikiwa nafanya rolling nitakosa mchumba
We are not cheating.
kwamba ataumia labda atakosa mchumba.
na nini?
Mimi nashauri tu waje kwamba ukiumia kama mtu anakupenda hata angalia kovu lako.
Eh.
Mimi naamini hicho kitu. Kwamba yaani hapa nilipo tu mimi mwenyewe mtu anaweza kanifuata, nimevutia the way ulipo. Sasa mtu unajifikiria mimi nilipo hivi hapa ananiambia nimevutia. Wakati kuna mdada ambaye anakaa anajipaka mafuta kila siku, yeye mazoezi hataki, afu mtu amfuate. Kwa hiyo ndio hivyo. Watu wa kike jamani, karibuni. Tunawahitaji, tunataka tena mjini kwa wingi.
Yeah.
Tunawataka.
Koko ukazia pale wachumba?
Wachumba wapo. Alafu pia mchezo pia hata na wachumba pia mchezo una opportunity nyingi.
Okay.
Tunapata promotion, so wasichukulie very negative. Tunapata promotion, tumefanya promotion ya Yasi, tunapata promotion ya Azam TV. Kwa tunapata promotion, tunaingiza hela pia. Alafu pia tunawafundisha watu, tunapata hela. So hatufanyi tu kwa hivyo sheria. Kwa ukishajifunza unaanza for passion, alafu ukishaanza kufanya kwa juhudi, unaona mbona huu mchezo unaniingizia chochote kitu, nakula, navaa, ushaelewa eh?
Kwa ni side hustle fulani. Yeah.
So hivyo tunatafuta kitu chochote. Yeah. Kwa una opportunity nyingi.
Noma sana. Ah, toka umeanza ya mwisho?
Alafu pia nilikuwa nataka kukumbushia huu mchezo jamani, kuna mpira unaitwa roll ball.
Okay.
Wadada timu ya taifa jamani, wapo wachache sana. Kwa hiyo tunawahitaji watu. Timu ya taifa hatuna watu wadada. Kwa hiyo timu ya taifa sasa hivi walikuwa wanahitaji kwa ajili ya watu kutengeneza timu itoke nje ya nchi, lakini wadada bado hatuna.
Yaani timu itoke nje ya nchi iwakilishe Tanzania?
Of course.
Kwa sababu hakuna wadada wanaofanya roll ball. Do you do that? Unafanya roll ball?
Yeah.
Kwa hiyo nyie hapo mpo timu ya taifa ya roll.
Bado, yani bado, lakini wanahitajika watu. Mimi tayari nipo.
Okay.
Nimeingia kwenye timu ambayo inahitajika kwa ajili ya timu.
Wow, hongera kwanza, noma kabisa hilo. Yeah, eh?
Lakini bado tunahitaji watu kwa ajili ya hicho kitu kwa sababu ni wachache sana.
Okay. Kwa nafasi ya ndugu zangu wawili kuingia pia kwenye timu ya taifa inawezekana?
Of course, inawezekana.
Si upo kabisa hapa?
Juhudi zetu kama sasa hivi tayari tupo mbioni, kwa sababu kama tukiendelea na haya matamasha, kwa mfano tuseme hizi huwa tunaanzia chini, si ndio? Yaani tukianza hivi kwa mfano tunasema tunaita nini? Bonanza.
Okay.
Tukianza na haya mabonanza madogo madogo, shangaa mtu unacheza unaonekana hivi hivi. Yaani tunaenda unapanda, unapanda baadaye utafika juu.
Eh bwana, sisi hapa tumekuja kama Silent Ocean Uni Awards. Tunakuja kutafuta talents vyuoni, then watu wenye talents tunawapa awards. Umenielewa? Nyie mnanipa shida kwa sababu hakuna chuo tumeenda tumekuta watu wanafanya huu mchezo. Na nyie mnafanya. Mngetamani labda kushiriki au kupata nafasi siku ile ya tuzo mkaongea kidogo na watoto wa kike ili kuweza kuinspire. Me, I can give you guys that platform.
Yeah.
Fresh.
Yaani ingekuwa
Yaani hiyo ndio kitu ambacho tunakitamani.
Kweli?
We need more girls.
Basi jamani, automatic hawa wameingia ndani ya Silent Ocean Uni Awards. Kwa hiyo mimi nawapa mchongo hapa. Jumapili kesho kutwa tukutaneni chuo cha mipango pale kuanzia saa 10 tunaanza event yetu. Wanafunzi wa vyuo vikuu vyote I mean Dodoma kuanzia saa 10 jioni.
Tuna mechi.
Mna mechi hadi saa ngapi? Sisi tunaanza saa 10 jioni hadi usiku sana. Vyuo vikuu vyote vya Dodoma tunakutana pale mipango na watu wanaonesha vipaji vyao.
So, yeah, okay. Saa 12.
Saa 12 inawezekana.
Muda kama huu ndo tuna mechi ya volleyball pia.
Kwa mtakuja? Eh bwana. Na mechi.
Tuna mechi ya volleyball.
Watakuja kutuambia matokeo yamekuwaje. So game kesho, lakini Jumapili ndo tunafanya tukio letu, ni bure. Karibuni, mimi nitawapa platform, mtaongea kupitia Crown TV, then naamini taarifa na habari zitafika kwa watu wengi, si ndio? Basi asanteni guys, naomba niwape tano hapa. Afu I wish you all the best. Msiumie sana, mpate ma skills zaidi, au sio? Onyama, what else, what a gwan.
2025 hakuna kusahau.